Dr. Kanju umri wake ameutumia vizuri. Kwa si ambao hatumfahamu sana, kwa sababu ni wageni naye, muda ambao tumekaa naye huu mfupi, muda mfupi wa miaka 10, kwa kweli tumeona kazi yake kubwa aliyoifanya katika kuwatumikia Ahlul Baiti salatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa kweli anaingia katika aya hii ambayo nimeanza nayo, wale ambao wanafikisha risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Kanju alikuwa ni mfikishaji, ni muballigh. Wazee hapa wapo wanalisadikisha hilo, kwa sababu ni mtu wa mwanzo katika watu wa mwanzo waliokuwa na Sayyid Akhtar Ridhawi. Ni katika watu ambao walifanya juhudi kubwa ya kuyatoa maneno ya Sayyid katika lugha ya Kiarabu au Kiingereza kuyapeleka kwa Kiswahili. Amefanya kazi kubwa ya kuitumikia na kuifanyia kazi aya hii. Wale ambao wanafikisha neno la Mungu na wanamuogopa yeye tu na hawamuogopi mtu mwingine yoyote. Naamini amefanya kazi katika kipindi kigumu, kipindi ambacho Ahlul Bait hawatambulikani katika ardhi ya Tanzania. Ni watu wa mwanzo ambao wamepokea risala ya Ahlul Bait, ni katika watu wa mwanzo ambao waliipokea, lakini si kuipokea tu, na kuifanyia kazi kwa kuitangaza. Leo hii sisi wengine ni matunda ya wazee hawa. Anwani ya vitabu visivyopungua 30 alivyoandika na kutarjum, takriban vyote ni kwa ajili ya kuwatangaza Ahlul Bait. Kitabu cha mwanzo nakumbuka ilikuwa ni kitabu cha Fadaki, katika vitabu ambavyo alitarjum kitabu cha Fadaki. Chingine kizuri ukikisoma cha Umasumina wa Ahlul Bait, ukisoma kalamu ile tafsiri vitabu vile, kwa kweli Dr. Kanju umri wake haujenda bure. Tunatakiwa tuvitafute vitabu hivi tuvisome, ndio itakuwa ni kumwenzi huyu, na kama havipo kuvieneza, kutangazwa zaidi. Kwa kweli ameyafanyia kazi maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, midadul ulama afdalu min dimai shuhada. Wino wake umefanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kuandika na kutafsiri yale yaliyoandikwa kwa lugha nyingine. Hili hatutomsahau dokta kwa jambo hili kubwa la kuwatangaza Ahlul Bait. Lakini kubwa zaidi, ili nimalizie kwa sababu kuna wazungumzaji wengine, kubwa zaidi ambalo wafuasi wa Ahlul Bait hapa Tanzania na hususan hapa Kigogo na wanajumuiya wa TAC na taasisi hii, kwa kweli hatutomsahau kwa kazi kubwa aliyoifanya kushirikiana na wenziwe kuhakikisha jumuiya ya TAC inabakia na inawatumikia mashia Tanzania katika jambo ambalo alipambana nalo kwa nguvu kubwa mpaka mwisho wa uhai wake, kuhakikisha kwamba jumuiya hii ipo salama na anaiacha katika mikono salama kwa ajili ya manufaa kwanza ya Ahlul Bait, wafuasi wa Ahlul Bait na Waislamu wote kwa ujumla. Kazi hii aliifanya kwa nguvu kubwa, lakini sisi Hauza Imam Sadiq, Dr. Kanju saini yake ya mwanzo, ni mtu wa mwanzo kusaini ili hauza hii ibakie hapa na ifanye kazi kuwatumikia Ahlul Bait na kutoa elimu. Dr. Kanju saini yake ndio ilikuwa ya mwanzo kabla ya mtu mwingine kuhakikisha kwamba hauza ipo na inatoa elimu na Ahlul Bait wanatambulika. Kwa kweli jambo hili kubwa litaendelea kubaki na itakuwa ni miongoni mwa sadaka alizoziacha kuhakikisha kituo hichi cha kutoa elimu na mafunzo ya Ahlul Bait kipo. Kwa kweli alipambana kwa juhudi kubwa kuhakikisha hakisambaratiki, na pale ambapo inatokea mtu anazungumza lolote, alikuwa ni mtu wa kwanza kupambana naye juu ya hilo. Kwa kweli hatutomsahau mzee wetu wa kazi hii kubwa aliyoifanya, na sisi Hauza Imam Sadiq tunatoa salamu zetu za rambirambi kwa familia ya dokta, watoto wake zake na wale wote ambao wameondokewa. Tuko pamoja na sisi tumeondokewa kwa kweli, kwa sababu kila wiki hata akiwa Mkumbara lazima apige simu aulize, jamani, muko salama hapo Kigogo? Hili alikuwa ananipigia kila wiki, kila wiki ananipigia kuuliza muko salama Kigogo, hakuna tatizo. Pamoja na kuacha majukumu kwa mzee mwenziwe Brigedia katika nafasi ya uwenyekiti wa bodi ya wadhamini, alikuwa ameacha na kumwachia mwenziwe, lakini alikuwa akiuliza kila wiki, anapiga simu kutaka kujua nini kinaendelea Kigogo na hakuna tatizo lolote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya yote katika mizani ya matendo yake mema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hakika mimi sitakuwa na marefu, kama ilivyosemwa, nimepita hapa mbele kwa ajili ya kutoa salamu za pole kwa msiba ambao umeifika jamii ya wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam Tanzania, lakini pia na kwa Waislamu bali na ndugu wote wa Tanzania. Shekhe Kanju hakuwa tu ni mtu wa Mashia au ni mtu wa Waislamu peke yao, alikuwa ni mtu wa jamii. Kwa hiyo kwa niaba ya taasisi ya Bilal Muslim Mission ambayo imetanguliwa kuzungumzwa na shekhe hapa muda si mrefu, amefanya tarjama, ameandika, lakini chini ya mwavuli wa taasisi ya Bilali tangu mwaka ninavyokumbuka 1992, Dokta akaanza kazi ya kufanya tarjama chini ya Bilal Muslim Mission katika uangalizi wa almarhum Said Said Akhtar Ridhawi. Kwa namna moja au nyingine, taasisi ya Bilal Muslim Mission imeondokewa na mtu muhimu, kiungo muhimu, kwa sababu hata baada ya hizi kazi kuwa amezifanya hakuacha kuwa ni mshauri au kuwa ni mtu ambaye yuko karibu na taasisi ya Bilal Muslim Mission. Kwa hiyo taasisi yetu ya Bilali nayo iko pamoja nanyi ndugu zangu wanafamilia na Waislamu wote na ndugu wote wanajamii katika msiba huu. Kwa hali hiyo, tuna kila sababu za kumkumbuka mzee wetu huyu kwa mahusiano ya kawaida, lakini pia kwa mahusiano ya kidini kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo, kwa niaba ya taasisi ya Bilal Muslim Mission narudia kusema tuwe pole sote kwa pamoja kwa kuondokewa na mzee wetu, shekhe wetu na mwanajamii mwenzetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyezi Mungu anasema, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Mzee Kanju ni mzee wetu, ni shekhe wetu na ni mwanaharakati katika jamii yetu, mtu ambaye kwa ujumla katoa umri wake kwa ajili ya kuihudumia jamii na kuitumikia madhhab. Moja ambalo naweza kulikumbuka kwa mzee pamoja na haya yaliyozungumzwa ni ile juhudi yake ya kuhakikisha nur ya elimu ya Ahlul Bait alayhimussalam inaenea mahala tofauti. Mimi nilichokishuhudia katika masiku hayo ya 90 ya kuelimisha vijana, nakumbuka kuna vijana kadhaa kipindi chetu tulikutana nao, ikiwa ni kikundi maalum kilichokuwa kikisimamiwa na shekhe huyu kwa ajili ya kujiunga na masomo ya dini na katika hauza ya Ahlul Bait pale Temeke. Lakini ni mzee ambaye kwa ujumla kwa kazi ile alikuwa ni msimamizi, kama walivyosema Mkumbara, kama sija kosea, alikuwa ni msimamizi kuhakikisha ile sehemu ni sehemu ambayo inanawirika, sehemu na watu wake, kwa kupata maarifa mazuri ya Ahlul Bait alayhimu assalam. Kwa hivyo ni kiungo muhimu katika kuhakikisha jukumu lile linakwenda mbele, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke pamoja na wale alokuwa akiwapigania ambao ni Ahlul Bait alayhimussalam, lakini watu wema katika umma huu. Kwa hivyo, kwa niaba ya Jamia Al-Mustafa tunatoa mkono wa pole kwa wafiwa wote, wanafamilia, lakini kwa wanajamii na hasa wafuasi wa Ahlul Bait alayhimussalam kwa kuondokewa na kiungo huyu muhimu.
Ad-dinu al-muamala, kwa hakika matendo yake yale ukiyatizama ni mtu anayebeba imani ya Mola wake, lakini akimpenda Mtume sallallahu alayhi wa ali na kizazi chake kitakatifu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale aliyomkosea kama mwanadamu Mwenyezi Mungu amsamehe, lakini na kwa haki ya upendo wa Mzee Kanju kwa Mtume sallallahu alayhi wa ali na Ahlul Bait alayhimussalam, tunaomba Mwenyezi Mungu amuonee huruma na amkusanye yeye na al-Imam al-Hussein alayhi salam. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Shukran Sheikh Said kwa niaba ya TIC.